Familia moja kutoka mtaa wa Lucky Summer jijini Nairobi inaomba usaidizi wa shilingi milioni 5 kumwezesha mpendwa wao anayeugua ugonjwa wa endometriosis kupokea matibabu maalum ng'ambo baada ya juhudi za kutafuta tiba humu nchini kugonga mwamba. Linda Hawe amekuwa akiugua ugonjwa huo tangu mwaka 2009 wakati alipoanza matatizo ya kuvuja damu, tatizo ambalo hadi sasa limemsababishia matatizo mengi kama vile kuishiwa na damu mwilini na maradhi ya moyo. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Purity Museo, Linda mwenye umri wa miaka 25 na mama wa mtoto mmoja anatumai kurejelea maisha yake ya kawaida.
Uchungu unaomkumba Linda unaonekana kwa mbali. Tunapowasili nyumbani kwao mtaani Lucky Summer jijini Nairobi, tunampata amelala. Kabla kuanza mahojiano yetu, anaomba kumsaidia kufika msalani. Katika hali hiyo nikagundua pia Linda yuahisi uchungu mwingi anapojaribu haja ndogo. Hapa hakuna ukakamavu wa mwanadamu yeyote ungestili machozi ya huruma. Linda anaugua matatizo ambayo madaktari wamebainisha kuwa endometriosis, ugonjwa ambao alibainishwa kuugua mwaka 2009 akiwa mwanafunzi wa shule ya upili.
The problem started when I was in high school, but it wasn't really diagnosed because it kept on being diagnosed as different things.
Ni hali inayohusisha kutokwa na damu na vipindi virefu vya hedhi.
It got to a point my period had to be stopped manually. Like, I'd have to go to the hospital so that they inject me with drugs that can stop the bleeding.
Mwaka 2018, miaka 10 baadaye, alipoteza ajira na kusalia nyumbani.
My supervisor just decided to let go of me indefinitely because she could not understand me, and
I threatened you.
she told me that the day I decide to recover, I'd look for another job. What's the point if you are always a source of pain to your family all the time and people now refer to you as that sick girl?
Habari njema ni kwamba familia yake imetambua hospitali moja nchini Marekani ambapo Linda anaweza kutibiwa na kuokoa maisha yake. Hata hivyo, kizungumkuti ni kwamba familia haina uwezo wa kugharamia matatizo hayo kwa kima cha shilingi milioni 5.
For anyone who is willing to contribute whatever they can to the pay bill, it will go a long way. It will assist me try to get my life back, even if it's not going to be 100%, but at least it will improve the quality of my life.
Purity Museo, Darubini Wikendi.